E-Newz.
Si mimi nitakuwa nimeyaposa matatizo, sina budi kuyaoa.
Matusi mzee hayo.
Una maana gani kusema hivyo?
Una ujinga unaonifanyia, si ndio?
Yaani mimi nikupikie ugali wewe bila kukuambia maneno hayo utakuwa unielewi.
Ina maana mimi pimbi kwako, si ndio?
Star filamu Vincent Kigosi maarufu zaidi kama Ray ameeleza hatma ya filamu yake mpya inayokwenda kwa jina Tajiri Mfupi aliyomshirikisha ndani yake star wa filamu Batuli ambaye anamtuhumu kwa kutomlipa chake kwa ushiriki wake ndani ya kazi hiyo. Ray amesema kuwa filamu hiyo itatoka kama ilivyopangwa licha ya doa lililowekwa na tuhuma za Batuli, akijitetea kuwa hawezi kushindwa kumlipa mtu mmoja tu na kufanikisha kuikamilisha kazi hiyo nzima walioifanya miaka mitatu iliyopita tayari kwa kuiingiza sokoni sasa.
Mimi naweza kusema kwamba sinema ya Tajiri Mfupi itatoka kama kawaida katika utaratibu wake jinsi ilivyopangwa, sababu hakuna msanii yoyote aliyedhulumiwa. Kama ninaweza kutengeneza sinema yote nikaimaliza, bajeti yake ni shilingi ngapi ashindwe kulipa msanii mmoja? Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza discipline katika kazi, kwa sababu hawa dada zetu discipline katika kazi hawana kabisa. Sasa hili natakiwa liwe fundisho kwa wasanii wengine wa kike, kwa sababu hawa wana mambo mengine wanaweza kuyafanya ambayo sisi hatuwezi kuyafanya. Nimeshaandika kwenye Instagram yangu, kama umedhulumiwa, kuna vyombo vya mahakama, kuna polisi, nenda kashtaki, au kuna chama cha TAFA ambacho kinasimamia mambo ya sinema Tanzania hapa kinatambulika kisheria. Lakini na hakika kwamba Tajiri Mfupi ni movie ambayo iko sahihi na inatoka kama ilivyotakiwa kutoka.
Au, it's getting serious day by day, Ray versus Batuli. Ama ili swala ni mapicha picha tumetengenezewa, yani kwamba Ray imetengeneza hii issue ili kupata kiki.
Hapana kutengeneza tension ya movie. Hiyo ni kitu ambacho kiko serious. Unapoambiwa mdhulumati, maana kitu ambacho kiko serious, sio kutengeneza kitu ambacho kinaweza kuibia image yako wewe.
Lazima watakusizo, unashindwa kunikamata kozi unashinda kula bata, umepinga miso mastaff na kushinda kwa maujanja.
Mtayarishaji muziki C9 kutoka studio yake mwenyewe ya C9 Records ameeleza kuwa mwaka huu ameamua kurejea kwa kasi kutayarisha ngoma za hip hop baada ya kufanya bongo flava na kusitisha na baadaye kujikita katika muziki wa dance, taarab na mahadhi mengine, kitu ambacho kimesababisha jina lake kufifia kwa upande wa muziki wa kizazi kipya. C9 ameeleza kuwa kwa sasa tayari amekishaanza kufanya kazi studio na wasanii wakubwa akiwepo Young Dee, kuweka alama ya kurejea kwake, akiwa hapa ananyosha mwenyewe maelezo kuhusiana na swala hilo.
Plani kubwa kwamba nataka nibadilishe mziki. Kama watu wengi sana wanavyoniona mwanzo nilikuwa nafanya miziki yani tofauti tofauti. Nilianza na Bongo Flava, nikaja kufanya nyimbo za bendi, nikaja kufanya mpaka taarabu, miduara, lakini nikawa sijafanya mziki mmoja wa hip hop. Kwa hiyo mwaka huu nimepanga sana kujiweka katika hip hop na nimeshaanza kufanya kazi, tuseme nishaanza kuongea na wasanii ambao wa hip hop na pia nishafanya kazi na Young Dee. Kwa hiyo watu wategemee mwaka huu kubadilika kidogo kutoka C9 Records kutoka kwa C9 Kanjenje. Ngoma haiwi ofa wala sio waziri zangu. Ngoma inakuwa zao, lakini pia kuna makubaliano ambayo mimi na wao tunafanya, lakini mwanzo kunakuwa hakuna malipo yoyote, lakini baadaye kutakuwa na malipo ambayo tutakuwa wenyewe tumeongeana na tumepatana.
Oh, yeah.
Mkimbize wewe mwendawazimu mwenzio, maana ukimkimbiza chizi na unaonekana chizi. Mkimbize wewe kidevu kako na godoro na wazimu nini? Mwangalie pua yake kama mshumaa, sikio lake kama swala msituni, kaka kikoswa na risasi. Eti mkimbize na kofia yako kama mvuvi mkojani huko.
Msanii wa filamu Riyama Ally baada ya kuingia katika hatua ya uchumba kimya kimya na mpenzi wake ambaye ni msanii wa muziki Leo Mysterio amesema kuwa mpango wao wa kuhalalisha mahusiano yao umeanza kunukia, hasa baada ya msanii huyo kujihakikishia nafasi yake kwa kutoa posa. Riyama ambaye baada ya hatua hiyo amekuwa mwepesi zaidi wa kuyazungumza mahusiano yake, hakuweka wazi tarehe rasmi ya yeye kufunga ndoa na kuhusiana na mumewe mtarajiwa. Huyu hapa anaeleza mwenyewe.
Mimi na Leo tuko kwenye mahusiano ya uchumba, tuko katika uchumba. Mungu akipenda, inshallah basi tutatimiza hiyo ada ya ndoa inshallah, tuombe hai na uzima, sababu ndoa zinapangwa mbinguni, lakini tuko katika uchumba. Ni mchumba wangu, ni mshauri wangu, mwenzangu, meneja wangu.
Switi switi pe ichanganye nikuveshe pete ya uchumba. Chege Chigunda hapa bana, Hala 5, usikose kuangalia E-Newz kila siku.
Eyo Furahi Day, Hala 5 sasa, na hii hapa inaanzia kule Sirari, na mwenye bahati ni mtoto mzuri kabisa huyu hapa, anakuambia Angel, nampa hai mama yangu, anamaliza na Hala 5. Yeah, ni combination ya three brothers from Uganda. Tunapenda kuwapa hi friends wote kutoka sehemu tofauti tofauti. Msiache kutazama East Africa Television, maana ina bamba kinoma. Tunawapenda wote. Hala 5. Aquino Msombe kutoka Uyole Mbeya ndo anatufungia leo, anakuambia Hala 5 kwa watazamaji wote wa EATV. Ujumbe, tudumishe amani pamoja na mshikamano ili kuleta maendeleo makubwa kabisa zaidi maishani. Ujumbe poa kabisa huo wa kumaliza wiki. Enjoy your weekend na kumbuka tu enews@eatv.tv ndo anwani ya kutuma picha na video kwa ajili ya Hala 5. More Face Genius behind the mic. Nikwambie tu kaa tayari kwa msimu mpya wa E-Newz. I'm signing out na kuacha na video poa kabisa hii hapa ya Hala 5.
Ni Bakari Mzava kutoka Majengo kwa Mtei, nilikuwa na masera zangu hapa Frank Lewis pamoja na George Stefano, kwa pamoja tunasema hala.
Hala 5.